La maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, wageni wangu ndani ya studio bwana. Sema introduction kama introduction. Bila kupoteza wakati, karibuni sana. Mheshimiwa, tumekuiba ghafla Babu Owino.
Ndio.
Tumekuiba ghafla na najua ulikuwa na utendakazi pale fulani, lakini ukasema lazima nipitie hapa ndani nisikize mawili watatu ya Wakenya, na wengi washaanza kuzama kwa mitandao, wanasema kiongozi yuko ndani, lazima tupate kujua maoni yake ni gani. Vile vile upande wangu wa pili niko naye Buka Omole pale, tutakuwa tunapiga naye story. Jamani, how was China? Tutakuwa tunaangalia hayo maswala kidogo pale. Mwaivu
Mwaivu wa Kaluka.
Wakaluka ndani kabisa.
Ndio.
Vile vile Bob Njagi yuko area?
Yuko
Atakuwa na kama. Lakini bila kupoteza tu wakati pale, tutaanza na swali ambalo kidogo Wakenya wengi wamekuwa wakiuliza jamani. Na Mheshimiwa Babu Owino, jijini Nairobi, capital city, lakini tunaona vurugu juu ya vurugu.
Ndio,
As a county, are we heading in the right direction jamani?
Comrade, asante sana. Kwanza nataka kuchukua hii nafasi kusalamia Wakenya wote mahali popote walipo.
Ndio. Ndio.
Na jambo la pili ningesema ya kwamba hapa jijini Nairobi kuna shida, kuna balaa.
Ndio.
Wana Nairobi walichagua kiongozi, gavana ambaye walikuwa na hakika ya kwamba watawafanyia kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kitu ambacho tunaona ni ile maovu.
Ndio.
Gavana alichaguliwa ili abadilishe maisha ya watu, ili alipie watu fees, apatie watu bursaries waende shule, ili ajenge mabarabara, ili apatie watu maji safi hapa Nairobi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tunaona nini? Tunaona gavana ambaye amebadilika, anagonga watu wake.
Ndio.
Instead of kuprotect watu wake, yeye amechukua sheria mkononi, anachukua goons kuhakikisha ya kwamba wa goons wanavamia wananchi ambao wako na haki ya kuenda kuandamana, wananchi ambao ile makosa yenye wamefanya tu peke yake ni ya kwamba wanapigania haki yao, ni ya kwamba wanataka kuhakikisha kwamba gharama ya maisha iende chini, wapate kazi, gharama ya elimu isushwe, na pia kuhakikisha ya kwamba pale kwenye streets wanapata justice kwa mmoja wao ambao waliuliwa, Albert Ojwang, ambaye alitolewa kwa babake, kwa mamake kule kijijini, mbele ya mtoto wake na bibi yake, kuletwa Nairobi ili auliwe kwenye cell na mapolisi ambao walisema kwamba wata protect maisha na property, instead wanachukua hiyo maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hapa Nairobi kuna maovu.
Ndio. Ndio.
Chochote ambacho gavana anashika kinageuka kukua takataka.
Lakini gavana hivi jana alikuja wazi na kusema kwamba county government kupitia ofisi yake haijahusika katika hayo masuala. Hivyo jana pia nilikuwa na mgeni wangu Head of Service Delivery Unit Nairobi City County Peter Mutuku Mutua, na akasema kwamba hakuna vile kuna uhusiano wowote wa wale goons na county ya Nairobi, ya kwamba there is no relationship whatsoever. Asubuhi ya leo mheshimiwa unasema kwamba kuna uhusiano hapo katikati.
Ndugu yangu, mimi na wewe tumeona clips mingi sana.
Ndio.
Uliona magoons wakipita pale katika county wakisema ya kwamba gavana wetu tunalinda jiji, tunakulinda na ile yote ambayo ulitupatia tumeyafanya.
Ndio.
Wengine pia walitoa video wakivuta bangi wakisema ya kwamba tutalinda jiji ya Nairobi, na wakaita jina la Sakaja.
Ndio. Ndio.
Wakasema Sakaja tuko na wewe na ngumi ni mbwegze. Hiyo. Alafu tena gavana mwenyewe alisema kule Turbo, Uasin Gishu County juzi, akisema ya kwamba, na ninamquote, ya kwamba ile maandamano ya kwanza ilinipata unawares.
Ndio. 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 Ndio.
Hii yenye inakuja tutajitayarisha. Ukikuja jijini utanipata. Tuta deal na nyinyi. We will deal with you. We will handle you. You will find me in town. Msijaribu kukuja town. Gavana mwenyewe alisema hayo mambo.
Ndio.
Hayo maneno si ya Babu Owino.
Ndio.
Yeye mwenyewe alisema. Yule kijana ambaye alikuwa karibu auliwe, yule gun moja. Huyo kijana alisema ya kwamba aliulizwa nani alikutuma hapo kwenye kifo, almost karibu afe.
Ndio. Ndio.
Alisema vizuri ni gavana wa Nairobi. Sasa tunashindwa, gavana ambaye alichaguliwa afanyie watu kazi, mbona ananyorosha watu?
Mbona anataka auwe watu?
Ndio.
Mbona anataka maafa katika jiji la Nairobi? Sisi tunataka amani katika jiji la Nairobi.
Oh, ni vizuri vile umevyosema, na asubuhi nakumbusha msikilizaji, niko naye mbunge wa Embakasi East Babu Owino, niko naye Buka Omole, pia niko naye Mwaivu hapa ndani ya studio, na tulikuwa tunaongea mengi, lakini cha muhimu zaidi Wakenya wengi walikuwa wanauliza, jamani, vidole vya lawama, wanasema ni county government, wanasema ni baadhi ya viongozi, wengine wanasema kwamba kuna kiongozi fulani ndo alikuwa ana finance wale wana bodaboda ambao walikuwa wanaikiwa mafuta. Majibu kamili yalikuwa hajatoka, lakini asubuhi ya leo kama umechukua nakala yako ya The Standard pale, tafadhali kama umechukua nakala yako ya The Standard pale, sijui kama hayo maswali yamepata kupata majibu, na labda wale ambao wanaweza wakakuwa na ujuzi kwa sana, ukiona front page ambayo kuna baadhi ya viongozi ambao wanaonekana kabisa wanapanga mipango ya kuvuruga maandamano ya vijana, Buka, wewe unaichukulia vipi?
Kwanza kabisa, kama chama cha kikomunisti cha Umarx Kenya, na pia sisi ni wanaharakati, tuko kwa mstari ya mbele kutetea haki na ukweli wa mambo.
Ndio. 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 Ndio.
Tukiangalia mambo ya masuala ya security hapa Kenya,
Ndio.
tulichagua serikali na ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza pata ile security anayohitaji.
Ndio. Ndio.
Sasa hatuwezi sema ati ya kwamba kuna wakora wako mjini na hao wakora wanahangaisha watu.
Ndio.
Tunauliza, wakihangaisha watu inamaanisha ya kwamba polisi ya Kenya imeshindwa kazi ama serikali ya William Samoei Ruto?
Ndio.
Kwa sababu hatujaona watu wakishikwa. Hata Gaucho mwenyewe amekuja na akasema hadharani hata yeye hata ruhusu watu wafanye nini, waende demonstration pale town. Na tumeona hapa hata front page ya Standard kuna wale wanaendelea kuongea hata mambo ya siasa ya tribalism, wanaongea kumobilize watu kuleta wakora jijini.
Ndio. Ndio.
Mbona wajashikwa? Sasa ya kwamba pia tunakuwa tunaona polisi na wakora wako pali moja, wana confront peaceful demonstrators, ya kwamba hii serikali imeshindwa kazi.
Ndio. Ndio.
Na serikali ya county ya Sakaja ni serikali ile mbovu, itaanguka tu, kwa sababu ukiona serikali, hata juzi tumeona video pale, vijana wadogo hawana kazi, wanaenda hapo wanasema Gen Z mara hii hamtachoma kwa governor, sisi tutashika doria hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio ni wanaongea ndani ya ofisi ya Sakaja mwenyewe. Sasa Sakaja mwenyewe hawezi sema ati ya kwamba yeye hajahusiana na mambo kama haya. Serikali ya juu ya William Samoei Ruto wanafaa hata wa interrogate huyo Sakaja mwenyewe, wamuulize mbona wewe unaruhusu watu wanakuja ofisi yako kumobilize vijana, wanasema ati hao wataleta vita town dhidi ya wale demonstrators, innocent demonstrators.
Ndio. Ndio. Ndio.
So tunaweza sema hii serikali imeshindwa kazi. Hata sisi tulikuwa tunabadilishana mawazo kwa chama, tunaona inakuwa hiyo harakati ya tunaita ufashisti. Wale serikali, mrengo ya serikali, polisi wanatembea na wale vijana wakora wamebeba panga
Ndio.
na bakora, wanatembea nao town. Hawa ni wakina nani hawa? Sasa sisi tunasema ya kwamba kesho sisi tutakuwa town, tutakuwa jijini na tutakuwa pale kuexpress our undeniable right ya kudemonstrate.
Ndio. Ndio. All right.
Na pia kesho pia ni siku ya martyrs. Wale walikufa wote, hata wale watakufa kesho, kwa sababu kuna wengi wataenda street kesho na tutarudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na wale tutarudi nyumbani na wale hawatarudi nyumbani, tuhakikishe ya kwamba kesho serikali wako na wanaweza amua kuwaka moto, waanguke na serikali yao, ama wataamua waruhusu watu waende jijini wafanye demonstration peacefully.
Ndio.
Na wakishafanya peaceful demonstration ya kwamba ni tunataka justice ya wale wameuliwa, tunataka justice kwa Ojwang, tunataka justice kwa Alex Masai, tunataka justice. Si mambo ya hii mambo tunaona huko Homa Bay watu kupewa pesa. Mtu anaweza pewa pesa ukishauliwa. When you kill my son, even if you give me 10 million, it's not enough.
Itamrudisha hiyo.
So tunasema ya kwamba hii pesa ya kupeana ipeane kwa njia rasmi.
Ndio. Ndio.
Tunaita inaitwa explorative or explorative justice.
Ndio.
Ile una compensate mtu kwa njia halali. Si mambo ya kufanya bribe na Ojwang ndio asiongee.
Ndio.
Watu wangapi waliuliwa kutoka last year? Ni watu wengi sana waliuliwa.
Ndio.
Na sisi tunasema ya kwamba hii serikali hiwezi pitia 2027 wakipiga hii kelele hivi hivi. Tunataka Ruto kama anataka kwenda 2027, kwanza kazi ya vijana, wapi kazi? Unasema watu, wewe unapea watu 500 shillings waende wavuruga town, na watu wanataka kazi kamili ya kufanya kazi.
Labda tukifikia hapo Buka, tukishikilia masuala yote ya kazi, labda nilirushe huku kwa mheshimiwa, maanake muda wake kidogo na yoyoma anafaa kuondoka. Labda sasa tumeona kwamba rasmi umeingia katika magwanda yote ya uwakili. Labda katika masuala yote ya kisheria kufikia sasa, hizi tuhuma zote ambazo zimewekwa wazi ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanafanya ABCD, wanaonekana wakipanga mambo kama haya, na tunaona kwamba vijana wanatumika vibaya, labda ni mkondo gani wa kisheria ambao kufikia sasa ungekuwa umechukuliwa dhidi ya hao viongozi?
Hao viongozi ambao wanachochea rabsha katika jiji la Nairobi ama nchi Kenya, tunawaona hapa wamewekwa hapa kwa magazeti.
Ndio.
Na tena hapa ulisikia jana KTN wakisema kwamba kuna wengine walikuwa natoka katika ofisi ya Gavana Sakaja.
Yeah.
Na mimi nataka nikuambie ndugu yangu.
Ndio.
Kuna sheria.
Ndio.
Kitu ya kwanza, sheria inasema katika Constitution, katiba, Article 37 kipengee 37 inasema ya kwamba kila mtu ana haki ya kwenda maandamano kwa amani na kupeana petition.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni katiba ndiyo inasema. Sasa hakuna mtu yeyote hapa nchini ambaye aliye kubwa kushinda katiba ya Kenya.
Yeah.
Kila mtu ako chini ya katiba ya Kenya. So hawa watu serikali inafaa awaite NCIC wanafanya nini? Kazi yao ni kutafuta watu ambaye wako katika opposition.
Ndio.
Kiona kiongozi kama huyu Buka Ngesa. Huyu jamaa mimi nimemjua kuanzia utotoni.
Ndio.
Huyu ni anko yangu. Huyu jamaa hata katika university.
Ndio.
Mimi mwenyewe nikiwania kiti cha chairman ya SONU.
Ndio.
Wewe mwenyewe ulikuwa katika university.
Ndio.
Ulikuwa na wewe campus.
Ndio.
Huyu jamaa ndiye alikuwa anatusaidia kupata kiti. Hakuna kiongozi yeyote wa SONU alipata kiti bila usaidizi wa huyu Buka Ngesa.
Ndio.
Jamaa ambaye ana roho safi kama pamba.
Ndio.
Na unamuona siku ya leo ako hapa kupigania haki ya Wakenya.
Ndio.
Hawa ndio watu ambaye wanafaa waishi milele. Wale waovu ndio wanafaa waende, watu kama Buka wanafaa wabaki hapa nchini. Nataka nikuambie.
Ndio.
Na Buka waendelea na hiyo spirit. Spirit yako, may you live long, kwa sababu umekuwa ukipigania haki ya wanyonge.
Asante sana. Asante sana.
Kwa nini naita jina lako hapa?
Ndio.
Kwa sababu wewe ni defender wa justice. Wewe ni defender wa constitution. Wewe ni defender wa article 37 ya constitution of a right to peaceably picket,
Thank you.
Yeah.
demonstrate, protest and present petitions.
Ndio.
Na mimi nataka nikwambia kwamba kuna sheria. Hawa wachochezi wa vita inafaa wachukuliwe sheria, na kama hawezi chukuliwa sheria, tutaanza chenye inaitwa private prosecution ambaye inakubalika pia na sheria.
Alright.
Kama serikali haiwezi chukua hatua kudeal na watu, sisi wenyewe tutahakikisha ya kwamba tuchukue hatua ya kudeal na watu through private prosecution.
Yeah.
Hawa watu hawezi kutuintimidate kwa sababu we are the majority.
Babu, yeah. Babu, wewe umeiweka kisawa, lakini wengi watauliza swali moja, na tangu tuone wewe ukirise katika masuala yote ya kisiasa, tumeona kwamba umekuwa na ile roho ya ukakamavu ya kutaka kuweka masuala yote ya Wakenya mbele, kupigania haki za Wakenya, na ni moja ya ile roho ambayo ya party leader Baba Raila Amolo Odinga amekuwa nayo kwa muda mrefu. Lakini watu wengi watauliza saa hii, kufikia sasa, tangu baba aingie katika ile broad based government, haya madhila labda anayaona? Na je, kufikia sasa hiyo broad based government ambayo wameingia na Rais William Samoei Ruto imezaa matunda kuhakikisha kwamba madhila kama haya yanawekwa wazi na yanakashifiwa na Raila Amolo Odinga?
Mimi hiyo uhusiano kati ya baba na Ruto, ile corporation hata sijaisoma, hata sijui ni nini iliandikwa kule ndani.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuelezea kwamba ODM, the Democratic Party, inamaanisha kwamba babu pia anaweza kuwa na mawazo yake.
Ndio. Ndio.
Mtu yeyote katika chama awe na mawazo yake.
Yake. Ndio.
Lakini swali yote ya baba Raila Amolo Odinga, mimi kama babu Sina kiti yoyote katika ODM.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni swali ambayo the structure ya ODM, leadership ya ODM ama baba mwenyewe ndiye anaweza jibu.
Alright.
Ndio.
Kwa ujumla tu kwa wale wa Kenya ambao watauliza, je, kufikia sasa, maana tumeona kwamba kuna ma-expert ambao walipelekwa kule, mmoja akiwa CS Mbadi ambaye hivi majuzi kaiweka wazi finance bill pale, na Wakenya wengi wanasema wataka kupata muda mwafaka wa kuipitia pitia kupata kujua ni yapi yaliyokuwa kule ndani, lakini wanauliza mwisho wa siku, je, huu muungano kwa ujumla tu kwa kusukuma taifa mbele umezaa matunda yoyote tu?
Acha nikuelezee ndugu yangu.
Ndio.
Mimi ni opposition MP.
Ndio.
Kazi yangu ni kukosoa serikali.
Ndio.
Na pia lazima niwe objective. Serikali ikifanya kitu nitasema sawa, hapa ni sawa, lakini bado nitazidi kukosoa serikali ili wafanye kazi.
Ndio. Ndio.
Lazima nizidi kuwasukuma.
Ndio jukumu lako hilo.
Hiyo ndio jukumu langu katika sheria, katika bunge, na mimi nitazidi kukua opposition.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo chenye naweza sema juu ya hawa, walisema wapewe muda.
Ndio.
Muda pia inayoyoma. Time inaenda.
Ndio.
Wakifanya vizuri tuta appreciate.
Ndio.
Wakifanya maovu tuko nao hapa kwa hapa, mundu humundu, ana kwa ana, sura kwa sura, bega kwa bega.
Ndio. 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 A thousand days, Bwana Ruto anajipigia debe, anasema kwa siku 1000 ndani ya ofisi ya urais anajipigia debe kusema kwamba kazi ameitenda na bado.
Ndio. Wewe umeona?
Swali mzuri.
Mimi ndo interviewer, mimi ndo nauliza.
Wewe pia saa hizi sasa wacha tukupatie swali.
Lakini wewe pia wewe Mkenya, umekaa hapa Kenya.
Mimi ni Mkenya ndio, lakini kwa maoni yenu tu kama fellow Kenyans basi, ama tukisema cousins vile anavyoiweka, kufikia sasa kazi ipo kwa siku 1000 ambazo amekiwa kwa ofisi.
Lakini tunasema
Watu hawangekuwa kwenye streets.
lakini wengi wa watu, hata watu wapendi kwenda street. Watu wanaenda street kwa sababu hawana chakula, hawana namna nyumbani. Sasa inaonyesha kwamba ukiuliza mheshimiwa hapa kama Kenya imeendelea mzuri, labda hiyo ni swali wa Kenya wanafaa kujibu, kwa sababu wengi wa Kenya hawana chakula, hawaendi, hawapati hela ya kwenda masomo, mambo ya matibabu haiendi mzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
So tunasema wale watu, umejua kuna wengine hapo kwa serikali wanafikiria ati sisi tunaamka asubuhi tunaenda street kwa sababu ni fun ya kwenda street, ni kama ni fun day ya kwenda street.
Ndio.
Hapana, sisi tunaenda street kwa sababu mambo haijakuwa mzuri.
Haijakaa poa.
Na hata saa zingine tunamwambia, ukiona last year mambo ilikuwa tutakumbusha serikali kuna mambo kwa finance bill hatuhitaji, lakini serikali kwenyewe wamefanya nini? Wasikizi.
Wameweka kilazima lazima.
Ilifika June 25th wakaona mambo ni moto, serikali inaanguka, ndio wakasema tumerescind finance bill. Hiyo inamaanisha kwamba pia kuna kitu Mkenya anaweza pata hapa nchini bila mapambano.
Buka, labda naomba tuzuie kidogo tumruhusu mheshimiwa, naambiwa kwamba kuna shughuli moja mbili tatu anafaa kukamilisha, lakini unapoondoka mheshimiwa, labda kwa vijana ambao wanapanga kuadhimisha hizi mwaka moja tangu maandamano ya tarehe 25, ni ujumbe gani unaweza kuambia asubuhi ya leo?
Chenye naweza sema kwamba mimi niko na Gen Zs 101%.
Ndio.
Na mimi nina support hii movement ya Gen Zs kwa sababu wanapigania kilicho na haki.
Ndio.
Wanapigania haki yao, wanapigania gharama maisha iliyo juu, wanapigania kazi ambayo hawana, wanapigania gharama ya shule iliyopelekwa juu, wanapigania overtaxation, na tena wanapigania justice ambao watu wao wengi waliuliwa, walikuwa maimed, wengine walikuwa injured, na wanaenda in honor commemorate in honor of their fallen soldiers.
Right. Ndio. Ndio.
Wawachwe wa mourn in the streets.
Ndio.
Hawana shida.
Ndio.
Hawajawahi piga mtu kule streets.
Ndio.
Hata umeona clips mingi sana wakipata mtu ako na shida hapa na pale wanasaidia. Hata mapolisi wanaenda kwao kwa amani. Mbona polisi waue hawa watu?
Ndio.
Serikali tumia njia tofauti. Si kila siku unatumia the wrong, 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 wrong strategies.
Ndio.
Tuki lose one life, it is too much in this nation.
Ndio.
Kwa hivyo naweza ambia serikali wawachane na hali ya hao ndio wahalifu.
Ndio.
Hao ndio wahalifu. Wanaharibu maisha ya watu, wanaharibu property za watu. Kwa hivyo kesho majenzi ninawasupport.
Alright.
Mourn your fallen soldiers.
Kwa mpigo. Ay, mheshimiwa,
Yote nimejua Buka anaweza handle hizo overqualified.
Mheshimiwa, acha tukuruhusu ushughulikie.
Asanteni sana.
Majaliwa kwamba next time kuwa na muda tutakupata vizuri sana.
Asante.
All the best.
Asante.
Amekuwa ni mheshimiwa mbunge wa Embakasi East Babu Owino, na tutakuwa tunaendelea na mjadala wetu hapa hapa ndani ya Bunge la Maisha nikiwa naye Buka Omole na Mwaivu. Maneno Mwaivu.
Ndio ndugu.
Ndio jina. Kwa mpigo tena zaidi, kwa tunachambua dakika moja tu alafu turudi kwa mpigo.
Radio Maisha 95.4 Kanduyi, Sirisia, Kimilili,
Radio Maisha. Mimi nawapenda sana na nitaendelea kusikiza Radio Maisha ambayo inaniburudisha.
Bumula, Webuye, Bungoma, Ingo.
Wakati unaanza kuongea huwa inanifurahisha sana.
Radio Maisha, Radio Zaidi ya Radio. Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, tumerudi tena awamu ya pili na ndani ya studio tuko na Ibuka Omole, General Secretary Communist Party Marxist Kenya, na story ya kueleza vile vile. Upande wa pili niko naye Mwaivu. Meniambia, hebu nitamkie jina lako jamani.
Mwaivu Kaluka.
Mwaivu Kaluka, pia ni National Chairperson Communist Party Marxist Kenya. Na upande wa pili mgeni wangu amewasili. Leo itakuwa ni back to back hapa ndani ya studio, lakini vile vile nakukumbusha kwamba nambari zetu zipo wazi. Nambari ni zile zile 0719012700. Kama uko na maoni yoyote pale, uhakikisha kwamba unayaweka pale wazi, alafu tutakuwa tunayajadili hapa hapa ndani ya studio zetu. Upande wa pili niko naye Bob Njagi, leader Free Kenya Movement, na tutakuwa tunajadiliana mawili matatu. Kabla tuende mbali jamani, asubuhi ya leo swali ambalo nataka nilirushe kwa tutaita viongozi.
Ndio.
Ukisikia baadhi ya viongozi ambao wanasema kwamba hili swala lote la maadhimisho sio ya muhimu sana, na nitamnukuu government spokesperson aliyekuja wazi jana akasema kwamba kama utataka kuidhimisha maandamano yaidhimishe nyumbani kwako. Je, unahisi ya kwamba viongozi wetu wa Kenya wanasikia ule uzito wa maana ya maandamano na kwa nini yanafanyika? Labda tuanze naye Mwaivu jamani.
Asante sana ndugu.
Ndio.
Na mimi ningependa kusema maybe bado hawajaelewa kwa nini mwaka jana tulienda kwa maandamano.
Ndio.
Kwa sababu mwaka jana watu walienda kwa maandamano kwa sababu ya finance bill. Na hii finance bill pia hatuiangalii kama kitu yenye ilikuwa ya Wakenya, kwa sababu ni finance bill tunajua ilikuwa sponsored na Benki Kuu ya Dunia na pia ile tunaita International Monetary Fund, IMF.
Ndio.
Na tunajua hata kwa asasi zetu za serikali kama Ministry of Treasury, washauri wa serikali kama David Ndii hakuna kazi wanafanya, lakini wanashauriwa na IMF na World Bank. Na Wakenya walienda kuonyesha ghadhabu yao tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka jana.
Ndio.
Na vitu havijabadilika mpaka sasa hii. Na kesho watu hawaendi tu kucommemorate wenye waliuliwa, wale vijana 60 wenye waliuliwa last year.
Ndio.
Lakini tunaenda kupeleka mambo yale yale ambayo yanaendelea kwa sababu tuko na finance bill ya 2025. Na ingawaje Mbadi alitupromise kuwa si lazima tukue na finance bill, lakini tunaona bado wameendelea kupitisha vipengee vingine vya ushuru katika finance bill 2025.
Ndio.
Kwa hivyo siku ya kesho itakuwa ni vijana wanajitokeza kwenda kuonyesha ghadhabu yao dhidi ya serikali ama utawala ambao hauwasikizi na ambao ni utawala wa ubepari.
Alright, labda upande wa pili nitamjulisha mgeni wetu ambaye amewasili sasa, Bob Njagi, na vile vile napata maelezo ya kwamba Bob Njagi ulitajwa pamoja na Omole kwenye mikutano ya vijana mwaka 2024 kama mashujaa walioteswa na kwamba mlikaa rumande siku 31 jamani. Labda kufikia sasa Bob Njagi, ukiona na hiyo historia ya kwamba umekuwa kipaumbele kupigania madhila katika taifa letu la Kenya, kukaa rumande siku 31 hadi sasa, are we free?
Asante kwa kunikaribisha hapa leo.
Karibu.
La, bado hatuko huru.
Ndio.
Na ndio manake tunazidi kuhamasisha Wakenya jinsi ambavyo tutajikomboa.
Ndio.
Nchi yetu baada ya miaka 62 bado tuko katika hali ya inaitwa neocolonialism.
Ndio. Alright.
Ambapo ni ukoloni mambo leo. Sasa sisi kama wananchi tunajaribu kutokea kupigania haki zetu, lakini serikali ambayo ipo bado ni ya kiimla, serikali ambayo inanyima watu haki zao za kibinadamu.
Ndio.
Na kufanya matendo ambayo ni inaitwa crimes against humanity.
Yeah.
Mambo kama abduction, extrajudicial killings. Ukiangalia katika index ya human rights, nchi yetu imerudi nyuma sana katika mambo kama hayo ya haki za binadamu.
Ndio.
Ukiangalia katika mambo ya foreign affairs tunazidi kuzorota, manake unaona rais anazidi kushirikiana na waasi ambao inazidi kuzorotesha mambo yetu ya usalama ya nchi. Vile unavyoona dunia inavyoenda sasa, unaona kwamba huyu rais ni yule ambaye katika nchi bara hii ya Afrika ameturudisha nyuma sana.
Ndio.
Unaona katika ushirikiano wake na kama vile pale DRC Congo, inasemekana kwamba tunahusika katika kushirikiana na waasi kule, unaona.
Ndio.
Kwa hivyo katika mambo ya masuala ya kimataifa na hata humu ndani nchini, nchi yetu na taifa yetu ya Kenya imerudi nyuma tangu wakati Rais huyu William Ruto ameingia katika usukani zaidi.
Ndio.
Lakini tunaangalia mambo ya ushuru, mambo kama ya ushuru ambapo ukiona finance bill hii ya 2025 bado inazidi kuongeza ushuru katika mambo ya msingi kama basic and essential commodities.
Ndio.
Kwa hivyo tukiangalia wamepitisha wabunge kwa mara ya pili. Last year tulipinga na tena sasa tunazidi kupinga hiyo finance bill ya 2025.
Ndio.
Na ndiposa tarehe 25 ni siku ya muhimu sana kwetu sote wa Kenya, tuungane pamoja kukataa kwanza hiyo finance bill, tunai reject, na bado tunasema tunataka justice for all the victims of police brutality.
Yeah.
Yeah, mimi mmoja ni ambaye tulikuwa tumetekwa nyara siku 32 kwa sababu ya kushinikiza uongozi mzuri, unaona, na nikiwa na ndugu yangu Aslam Longton, Jamil Longton, tulitekwa nyara mwaka jana tarehe Agosti tarehe 19.
Ndio. Ndio. Yeah.
Nafikiria wakati huyo Inspector General Masengeli alipofikishwa kotini, hapo ndo tuliona tumepata uhuru wetu.
Ndio.
Nashukuru sana media na watu kama akina Buka Ngesa ambapo hawakulala usiku na mchana wakipigania uhuru wetu.
Ndio.
Akina Shakira pia nawashukuru sana watu wa human rights.
Ndio.
Manake bila hawa, hawa ni malaika ambaye Mungu amewatuma. Kwa hivyo together we are going to bring a change in this country.
Alright, labda nikilirusha hilo swali upande wa pili kwa binti yetu Shakira Wafula. Asubuhi ya leo, good morning mami.
Good morning.
Uko mzima?
Salama, nashukuru.
Baridi na kutandika sio?
Ah, si vile nimejihami kwa jacket hapa, niko sawa kabisa.
Umejihami kwa jacket. Kama Wakenya siku hizi vijana kila wakati mkitoka kwa nyumba mmejihamiame tu. Labda kwa msikilizaji ambaye anasikiza asubuhi ya leo, jitambulishe, labda ujieleze wewe ni nani, alafu tuipige vile inavyofaa.
Kwa majina naitwa Shakira Wafula.
Ndio.
Mimi ni Mkenya, najivunia kuwa Mkenya na huwa najitambulisha kama active citizen.
Ndio. Ndio. Alright.
Sijui active citizen kwa Kiswahili tutasema vipi? But yes, professionally mimi I do fitness instruction na nasomea Kenyatta University Exercise and Sports Science.
Ndio. Alright. Alright. Tutarudi katika masuala yote ambayo Bwana Bob Njagi alikuwa ameachia, tutakatizia pale, lakini kwa mafupi.
Lakini kwa mafupi tu, umejua umesema Wakenya walisema ati sisi ni mashujaa. Lakini tunakubaliana nao, lakini pia tunasema mashujaa ni wale walituacha.
Ndio. Ndio.
Ingawa tulijitokeza kiholela na tukakuwa kwa mstari ya mbele kupigania mambo ile tumeamini kabisa.
Ndio.
Ingawa polisi wakakuja wakafanya harassment, wakatushika na mambo kama haya.
Ndio.
Lakini sisi tunasema shujaa ni yule amekufa tayari. Kwa sababu
Kwa utambulisho wako shujaa ambaye ametangulia.
ndio. Sasa tunasema Dedan Kimathi ni shujaa.
Ndio.
Alex Masai ni shujaa.
Ndio.
Tunasema hata Ojwang pia ni shujaa. Kwa sababu walikuwa wameuliwa kwa hayo mambo ya kutetea ile tunaitwa siasa mzuri ya watu wengi.
Yeah.
Kwa Communist Party of Kenya tunasemanga mashujaa ni wale martyrs. Lakini Wakenya pia tunashukuru kwa sababu tunaomba pia nyinyi mtokee kwa street.
Yeah.
Kwa sababu kesho mambo itakuwa moto kwa street kama hii serikali haitaweza kuruhusu watu kufanya maandamano kwa amani kesho.
Alright, labda nilirushe upande wa pili kwa binti yetu ambaye amewasili sasa, Shakira Wafula.
Deputy Governor wa Kakamega pale amekuja wazi na kusema kwamba it's about time maafisa wetu wa polisi wapelekwe katika mafundisho zaidi ya masuala yote ya human rights, haki za kibinadamu na pia matumizi sawasawa ya bunduki. Je, unadhani kufikia sasa muonekano kama huu utafaa, hususan na yale ambayo tumekuwa tukiona kwa maandamano of late?
Kwa msimamo wangu, kulingana na polisi wa Kenya, sijui wao wanafunzwa nini wakienda kule, ni Kiganjo ama ni wapi?
Ndio.
Kuna makosa fulani yanafanyika katika training yao.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kama Shakira, si reform sioni kama yatasaidia. Mambo ni kuvunja polisi jinsi ilivyo hivi sasa na kuijenga upya kutoka chini. Na sidhani hivyo itafanyika kuchukua wachache na kuwapeleka training.
Ndio.
Hapana, ni wote waanzishwe upya, wafanyiwe kukagulia tena kutoka mwanzo. Huyu alifikiaje katika kikosi? What are the qualifications?
Ndio.
Na amefanya kazi gani kufikia hivi sasa?
Yeah.
Na akishakaguliwa, uamuzi unafanyika ikiwa anastahili kuendelea ama anarudishwa nyuma, afanyiwe training, ama hata hafai kuwa katika kikosi kabisa, anaondolewa kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo kwangu mimi ni abolish na kujenga upya kutoka chini.
Hivi nikiuliza swali nitaliweka tu kwa uwazi. Katiba ya 2010 pale katiba ilipopitishwa walibadilisha from Kenya Police Force to Kenya from Kenya Police Force to National Police Service. Je, kufikia sasa is it by paper ama munaona ya kwamba hii iliandikwa tu kwa ajili ya kuandika, and kama ni reforms should they start from there ama pia hiyo ifutuliwe mbali ianzishwe vipi, na labda ni mipango gani ambayo inaweza ikawekwa kuhakikisha kwamba police service yetu imetulia na kwamba ni service ambayo ina provide kwa wananchi?
Kwanza naweza sema vile Shakira amesema tu, police haiwezi kuwa reformed.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia mambo ya polisi, polisi ni watu wanatumwa kuua watu.
Ndio.
Polisi watoki kwa nyumba yao kwenda kuua mingine. Kuna wale wanasiasa, wale Bob Njagi ameita the managers of the neocolonial state.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu sasa hivi tukiona William Samoei Ruto, president wa Kenya, umejua 2024 amekuwa very unpopular.
Ndio. Yeah.
Ni kama alipoteza ile tunaita public opinion ama ile legitimacy.
Ndio.
Lakini bado ako, yeye ndio ako kwa serikali, yeye ndio president. Sasa amekuwa president aje kama Wakenya hawamtaki? Kwa sababu ako na polisi, ako na military, hizi instruments zote za state pamoja. Na pia ukibadilisha jina ya kitu haimaanishi ya kwamba kitu itabadilika. Ni kama mimi ni Buka, leo uniite Onyango. Kama Buka ni ile ile, hata ukibadilisha maneno, ubadilishe jina yangu, hakuna vitu zinaweza fanyika. Sasa police service ingawa ilikuwa imeandikwa kwa Constitution 2010, lakini kusema ukweli wanatumia penal code gani? Ile penal code tunapelekwa nayo kotini.
Ndio.
Tunaambiwa tunarandaranda ovyo ovyo, tunasema tulienda kufanya protest bila leseni. Hizo vitu zote ni penal code ya constitution ile ya kitambo.
Ndio.
Sasa pia hata tungekuwa na mheshimiwa Babu ningemuuliza tena hapa mbona pale kwa bunge mbona wafanyi mambo ya kurekebisha zile police penal code zikuwe reflected na constitution?
Yeah.
Kwa sababu sasa hii bado polisi wameenda kotini wana draft charges kutumia hiyo colonial penal code.
Ndio.
So ndio nilikuwa nasema kama ni mambo ya kufanya police reform, William Samoei Ruto hawezi fanya kwa sababu yeye anatumia polisi kufanya mambo zingine.
Ndio kaka, naona kuna swali.
Labda kwa muktasari tu.
Ndio, ndio.
Tunafaa tuelewe pia asasi hizi za dola yenye tunaita state, vyombo vya dola, Hizi asasi zote ziko pale kulinda mali ya matajiri na hao watawala.
Machinery hizo. Ndio.
Kwa hivyo hata tukifanya reform yoyote, tukifanya mabadilisho yoyote, hakuna kitu tutachange kama hatuta change ule mfumo wa ubepari wenye unalinda mali ya wachache wenye mali na wengi wenye hawana mali wa tabaka la chini.
Ndio.
Kwa hivyo hata tukifanya reform hakuna mabadiliko yote yatatokea, lakini lazima tuanze na kubadilisha kwanza ule mfumo wa uzalishaji katika nchi yetu.
Right. Labda nitaliweka ili wazi tukiadhimisha mwaka mmoja tangu yale maandamano mengi yamefanyika, na tuliona ya kwamba katika yale maandamano yakifanyika Raila Amolo Odinga alihusika pale ndani, na wengi wanasema ya kwamba jamani, Gen Z wengi wanasema kwamba wanafeel kwamba Raila Amolo Odinga aliwa betray. Swali langu ambalo nitaliuliza hapa wazi, je, role ya Raila Amolo Odinga katika serikali na mchakato mzima wa maandamano yanaingiliana vipi? Labda Shakira Wafula, ilo swali kama ukalijibu.
Katika multipartyism tunapaswa kuwa na party ambayo iko kwa serikali na main opposition.
ndio ndio Right.
Kile ambacho Raila amekuwa akifanya ni kwamba anashukisha hadhi ya opposition kwa kuingia katika serikali na party ambayo iko katika serikali.
Ndio.
Kwa hivyo bila opposition ni party gani ambayo itasimama na kuuliza maswali ambayo maswali kuhusu maamuzi ambayo yanafanyika katika serikali. Na ndio maana watu wengi hasa vijana wanamchukulia yeye kama ni mtu ambaye ametuasi. Sababu watu wengi walikuwa wameweka kwenye hadhi ya juu.
Ndio.
Wanamwaminia kwamba ni mtu ambaye anaweza kusimamia haki.
Ndio.
Maovu yakitendeka anaweza kuuliza maswali.
Ndio.
Lakini ikifika mahali kwamba yule ambaye unapaswa kumuuliza maswali mnakaa pamoja na mnasalimiana na mnakubaliana mtasonga kama kikundi kimoja.
Ndio.
Tunabaki na serikali ambayo haina opposition. Na hivyo ndo jinsi watu wanahisi ni kama ametusaliti.
Yeah. Bob Njagi, labda maoni yako yanaoana na ya Shakira?
Nafikiri Shakira ameeleza kwa undani na nakubaliana na maoni yake.
Ndio.
Maanake katiba mpya yetu ilitupatia mfumo wa serikali ambayo iko na minority na majority.
Ndio.
Ndiposa pale katika bunge mahali mswada wa taifa unazungumziwa kuwe na upinzani na pia serikali. Manake hapo ndipo hoja za taifa zinazungumziwa.
Ndio.
Sasa iwapo bunge watashirikiana, upande wa majority na minority washirikiane, basi pale mwananchi anabaki bila mwakilishi ndani ya bunge.
ndio, Ndio.
Hapo ndipo unaona sheria zinapitishwa kiholela bila kuwa na ule unaitwa watchman, the people's watchman.
Ndio.
So kwa ufupi, bunge limetekwa nyara. Unaona?
Ndio.
Na kupitia executive. Kwa hivyo sasa ndiposa Shakira anasema yule kiongozi wa upinzani ambaye alikuwa ndio Mheshimiwa Raila Odinga, yeye ndio alikuwa anapaswa kuongoza ile jeshi la upinzani pale ndani ya bunge. Lakini unaona wakati anaingia kwa serikali, basi ni kumaanisha hatuna viongozi ambao wanaweza simamia wananchi pale ndani ya bunge wakati miswada na hoja ambazo ni za muhimu za kitaifa zinapopitishwa.
Alright.
Na hapo ndipo sasa tunasema sasa mwananchi amebaki kuwa kama opposition mwenyewe.
ndio
Nashukuru sana kizazi kipya cha Gen Z.
Ndio.
Manake kimejitokeza kipaumbele kupigania wananchi. Na nawaomba sana wale vizazi vingine Gen X, millennials, waache kukaa nyumbani, wajitokeze kama kesho kwa shangwe na vigelegele.
yeah, ndio, Ndio.
Pamoja tuungane na Gen Z ili tuweze kukomboa taifa yetu.
Labda Buka, kwa maoni yako swala hilo moja, unadhani je, vile Gen Z wanasema kwamba they feel betrayed, is it really a betrayal jamani?
Raila msaliti sana. Si tu kusema tu, lazima tuelewe sana mambo ya Raila, kwa sababu hata Bob akiongea, umejua hata tulikuwa tunasikia uchungu sana Bob akiwa amekuwa kidnapped.
Ndio.
Kwa sababu umejua Bob mwenyewe amefanya kazi na Raila sana. Hata Bob amekuwa kwa ODM kwa hizo mrengo za juu zaidi.
Ndio.
Lakini yeye akiwa kwa serikali mambo ya Bob haoni kama ni mambo cha muhimu. Tukiona Raila kwa historia, Raila ni nani?
ndio,
Mimi nimeona Raila amekuwa mambo zake, alikuwa na Jaramogi Oginga Odinga, baba ya Raila, vile amefariki. Tukaona mambo pale Ford Kenya.
Ndio.
Kutoka hapo Raila ameenda kwa nani? Si tumeona Raila akiongea na Moi. Ule dikteta mmoja ule kabisa. Kutoka hapo tunaendelea ile majadiliano yao na ule tunaita nani wa Kisii ule kwa Ford People.
Ndio.
Akitoka kwa Nyachae.
Ndio.
Wakakuja akasema Kibaki tosha.
Ndio.
Lakini Raila mimi naona yeye ndio beneficiary kabisa ya Watu kusema ende amevuna mambo ya mapambano. Kuna watu wamekufa, kuna watu wamekuwa maisha ya fukara kama Bildad Kagia na wale walikuwa nao wote.
Ndio.
Lakini ukiangalia hao wanaitwa second liberation.
Ndio.
Raila mwenyewe ndio amefaidika kibinafsi. Sina watu in fact Raila anangoja wale walikuwa wanapambana nao, ukikufa ndio anakuja kwa matanga yako kusema vile alikuwa karibu na wewe. Lakini ni ile ku extort political capital ukishakufa in a lifeless body. Sasa tunasema ya kwamba watu waseme ati Raila amewasaliti saa hii, bado hawakuwa wameelewa. Alafu umejua Raila alikuwa na support mzuri sana, ingawa saa hii hajatoka na hiyo support yote akapeleka Kenya Kwanza.
Ndio.
Kuna supporters Raila wamebaki nyuma, hawajaenda naye. Lakini Raila mwenyewe tunasema hata juzi Homa Bay, ukiona mambo zilifanyika Homa Bay katika mambo ya Ojwang, na hata governor huko Wanga walikuwa wanaangalia sasa wako serikali, polisi ni yao, MP moja ameuliwa, Ojwang ameuliwa na Raila ako huko.
Ndio. Ndio.
Sasa tutapinga serikali aje? Ilikuwa mambo ngumu kidogo, lakini sisi tunaweza sema ya kwamba Raila na Ruto ni agents ya foreign interest. Wana compete tu. Ukiona Ruto alikuwa karibu sana na wale wa Amerika pale Washington, lakini Raila was jealous.
Ndio.
Mbona aliwachwa? Na yeye ndiye amekuwa anafanya anawafanyia kazi miaka hizi nyingi zote, kwa sababu ukiona Raila akitumiwa na ubeberu pale, alitumiwa na imperialist agents pale, alienda kubroker peace ya Sudan, akatoka akaenda kubroker peace ya pale Ivory Coast wakifukuza Gbagbo, na last year 2022 pia alienda pale kwa ile vita ya Morocco na Western Sahara.
Ndio. Ndio.
Nani alimtuma Raila hapo? Na tukiona kwa kila mara kuna vita hapa Kenya ya kikabila, nani anakuja kubroka hiyo deal? Tuliona Olusegun Obasanjo ndiye anatumia basi, alafu ule Blinken ule wa Joe Biden anakuja.
Ndio.
Sasa hawa foreign agents wakati Ruto anamwambia watu wa Amerika wafanye nini, wakose kupea Raila visa ya kwenda ng'ambo kwa sababu Raila ameannounce ile campaign ya kuleta vurugu ya lost elections.
Ndio.
Raila alisema aje in report? Akawa appeal to Commonwealth, British.
Ndio.
Akasema sasa British pia wakose kufanya investments kuja hapa Kenya.
Kenya.
Sasa kitu sisi tunasema ya kwamba Wakenya wasitarajie mtu ati kuna Messiah, kuna Yesu atakuja kukomboa. Wakenya nyinyi tu na mkono yenu mnaweza jikomboa wenyewe.
Mtajikomboa. Labda tukiangalia muda vile unavyoenda, nitalirusha hili swali kwa uwazi tu. Kufikia sasa Wakenya wengi wanauliza, jamani, ni nani wa kulaumiwa kwa hawa goons? Wengi Wakenya wa kawaida wakisema kwamba jamani, ifikapo kesho itakuwa ni maadhimisho, lakini tumeona kwamba kuna vidole vya lawama kwa baadhi ya viongozi, mmoja wao akiwa ni gavana wa Nairobi. Kufikia sasa, Shakira, labda kwa maoni yako, je, unadhani ya kwamba kuna lawama lazima irushwe kwa baadhi ya viongozi? Na ukisikia kwamba gavana wa Nairobi anarushwa lawama kama hiyo, unaichukulia vipi jamani?
Kuna michezo ambayo inachezwa na ni ngumu kusema kwa uhakika kwamba ni gavana mwenyewe alifanya mipango goons wakati.
Wanasema kwa matamshi yake ile ambayo alisema kwamba mtanipata mjini, does that qualify ya kwamba yeye anahusika katika sakata yote hii?
Anaweza kuwa amehusika na anaweza kuwa hajahusika. Mimi langu ni kwamba mbona katika jiji lake alikubali mambo kama haya yakatendeka.
Ndio.
Juzi ametoka akasimama na akasema hakuwa amehusika. Sawa, hakuwa amehusika, lakini mbona hakukuja mbele kidete kuzuia mambo kama haya yafanyike? Tuliona polisi wakitembea pamoja na hawa goons.
Ndio.
Ilifika mahali hata hungejua tofauti ya polisi na goons.
Ndio.
Kwa hivyo kuna shida. Kuna shida na uongozi yani kuna msemo kwamba samaki akiharibika yuanzia wapi? Kwenye kichwa.
Kwenye kichwa kuteremka.
Kwa hivyo shida wananchi hatuwezi kulaumu huku chini peke yake.
Ndio. Ndio.
Tutalaumu kutoka juu kurudi chini. Pia wananchi wale walikubali kupatiwa pesa ama walikubali kuahidiwa na wakatumika jinsi walivyotumika, pia wako na makosa.
All right.
Kwa hivyo mabadiliko yanapaswa kuanzia katika Kila Mkenya kibinafsi, kila mtu anapaswa kujiangalia, mimi majukumu yangu kama mwananchi ni yapi na nimefanya yapi kuhakikisha kwamba nimetekeleza majukumu yangu kama mwananchi.
Ndio.
Kisha nikisha radhia na yale ambayo nafanya kama mtu binafsi, ndo nitaweza kutembea na kuangalia kando yangu, jirani yangu anaishi vipi, wazazi wangu wanaishi vipi, alafu wale ambao niliochagua kutoka MCA kwenda kwa MP, kwenda kwa senator, governor, wote wanapaswa kuuliza maswali, lakini sisi wenyewe ndo tuliwachagua.
Ndio. Alright. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo mabadiliko yanapaswa kutendeka katika sekta zote za nchi yetu.
Ndio. Alright, labda tukifunga funga hapa hivi nitakuuliza swali kakangu
Ivu.
Mwaivu. Kufikia sasa vijana wengi hususan wametoka na hili neno likishinikizwa naye former deputy president one term, na limekuwa likipigiwa debe sana. Kufikia sasa rais anasema ya kwamba kama ajenda yenu ni one term peke yake na hamna kitu cha maana, itakuwa ni vigumu mimi kuwakabidhi haya mamlaka. Je, kufikia sasa unadhani ya kwamba the one term agenda is a real agenda?
Kwanza one term hatuwezi ita agenda. Maanake ukiangalia haina any substance yoyote.
Ndio.
Na pia mtu mwenye alikuja na hiyo slogan mwenye anaitwa Gachagua, tunajua wakati akiingia kwa serikali hii alisema kuwa serikali hii itakuwa ni serikali ya shares.
Ndio. Ndio.
Na wakati yeye hakupewa share yake ndo akaamua kujitoa.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunasema kuwa ni ndio tunataka kumpindua rais. Lakini pia hawa viongozi wengine kina Gachagua, kina Kalonzo tumeshawaona wote na wametufeli. Na sisi hatutaki uongozi tena utoke kwao. Kwa hivyo slogan hiyo ni mzuri sana, lakini lazima tuifikirie beyond hiyo slogan ya one term, kwa sababu watu kama kina Gachagua tunajua hata historia yake, alikuwa kwa Youth for KANU 92 na haezi kusuluhisha vitu vyovyote, kwa sababu pia kwa serikali hii amechangia pakubwa kuzorota kwa maisha ya wananchi wengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sisi kama vijana tunasema kuwa tunataka uongozi mpya kabisa, kwa sababu hawa watu wote tumeshawaona na wametuangusha.
Labda nilirusha kwa Bwana Boba, one term is it a real agenda kama vile rais anavyosema, sema bwana si agenda tosha hiyo.
Nafikiri ningependa kuzungumza kukubaliana na ndugu yangu.
Ndio.
Cha muhimu sio one term. Hata half term inaweza. Hata half term inawezekana kesho. Sio ati lazima tuende one term. Ukisikia mtu anasema one term, huyo mtu anamuunga mkono Rais Ruto akae mpaka amalize huyo muhula. Ni njia nyingine ya kusema mimi niko na huyu mpaka amalize term yake, msimtoe.
Ndio.
Manake sisi tulikuwa tunataka kumng'atua half term. Unasikia hiyo?
Ndio.
Kwa hivyo vile ndugu yangu anasema, kuna wengine ambao wanasema ni wapinzani, lakini wanachopinga hatujui.
Ndio.
Manake wao ni wale wale walikuwa pamoja na hawa ambao wako kwenye serikali sasa.
Ndio.
Gachagua alikuwa running mate wa President Ruto.
Ndio.
Yeye mwaka ya 2023 ndiye alikuwa na komandi mapolisi hapa kwenye sherehe inaitwa nini, Harambee House.
Mm.
Akiwa komandi akiwaambia vile watahakikisha hakuna maandamano.
Mm.
Itakuwaje alipitia wapi Damascus akatoka kuwa Saul akawa Paulo? Atuambie.
Mm.
Awache kuchukua Gen Z, anataka kubeba ile vuguvugu la Gen Z ili mbebe yeye.
Mm. Ndio.
Manake yeye ashamaliza hatamu yake ya siasa.
Yeah.
Amekuwa impeached. Tukiangalia mambo ya corruption, alikuwa na makesi zaidi ya mabilioni ya hela ambazo amepora nchi yetu ya Kenya.
Mm. Mm.
Hizo kesi zilitupiliwa mbali kabla tu hajatoka kwenye serikali.
Ndio.
Labda wanahusika na huyu rais akijifanya anampinga, lakini wako pamoja.
Mm.
Hii chama ya DCP itakuwaje hiyo chama ilizinduliwa na yeye anapinga rais, lakini akazindua chama kipya?
Mm.
Hatujiulize haya maswali. Sisi ni wale ambao hatutaoneshwa ile siasa ya kitambo.
Mm.
Hiyo chama ya DCP ni chama ya William Ruto. Ni yake part 2. Ni kama vile walipotoka UDA wakaunda ni, walipotoka Jubilee wakaunda UDA.
Mm.
Kila mtu akahama Jubilee akaingia UDA.
Ndio.
Misitu yabadilika, lakini nyani ni wale wale.
Wale wale.
Hivi leo tukifunga, maana yake namuona mwanahabari wetu Erastus Kibon. Labda swali tu la kesho. Kesho Shakira, Wakenya watarajie nini?
Tumepeleka notice kwenye polisi za kaunti mbalimbali na wote wametuahidi kwamba Kutakuwa na amani kesho.
Ndio.
Langu ni kuwaita Wakenya wote tutokee pale popote tunaweza. Nairobi tumeconfirm, Kisumu tumeconfirm, Mombasa, Machakos, popote. You are allowed to occupy, you are allowed to peacefully demonstrate.
Yeah.
Na ya kesho ni maadhimisho ya wale zaidi ya vijana 60 walipoteza maisha yao.
Ndio. Alright.
Tutakuwa na wazazi wao, tutakuwa na familia zao, tutakuwa na viongozi mbalimbali na Wakenya kutoka sekta mbalimbali, na tutapeleka petition kwanza kwa parliament, na tutaweka maua katika sehemu mbalimbali jijini.
Ndio.
Pale ambapo hawa vijana walipoteza maisha yao.
Alright.
Na tutafikisha barua pia kwenye ofisi ya Rais William Ruto kwamba tunasisitisha tunataka haki.
Alright.
Tunataka wale ambao walihusika katika maafa haya wachukuliwe hatua na watiwe gerezani, na serikali ichukue steps towards kutengeneza nchi.
Alright.
Na Wakenya wote wanapaswa kuhusika. Ikiwa hautaweza kufika jijini, ikiwa hautaweza kuandamana na wengine, kaa nyumbani.
Alright.
Usifungue biashara, usifanye nini. It's a public holiday for everyone.
Okay.
Chukua siku kama hiyo kupumzika.
Buka, labda kwa dakika moja tafadhali, tunapompisha Erastus Kibon, kwa wale ambao ni kipi kutarajia kesho jamani?
Mimi kwa ufupi zaidi naweza sema tu Kenya hatuna njia ingine.
Ndio.
Njia ni moja tu, njia ya kimapinduzi.
Alright.
We can only save Kenya from carrying out our Kenyan revolution. Tukifika kesho street, let's be our brother's keeper.
Alright.
And we hope that all of us can make it back home tomorrow.
Kwa mpigo.
Because if we don't make it home tomorrow, then again we'll have more holidays. That is what is expected tomorrow. But tutakuwa hapo street kesho.
Alright.
Wednesday is Wednesday.
Sawa sawa, imekuwa ni amazing, imekuwa ni poa.
Godha mgodhe.
Tunaomba kwamba kesho mambo yawe sawa, na mwisho wa siku Kenya ni kubwa jamani, ya kututosha sisi sote. Wacha tumpishe Erastus Kibon na habari za sasa. Shukran sana.
Asante.
Asante.